Na tuangazie hali ya mafuriko humu nchini ambapo watu 188 wamefariki, 125 wamejeruhiwa, watu 90 haijulikani waliko, huku wengine 196,296 wakiachwa bila makao na shule 1967 zikiathiriwa na mafuriko katika kaunti 28 kote nchini. Takwimu za hivi punde kuhusu athari za mafuriko kutoka Wizara ya Usalama wa Kitaifa zinaonyesha kuwa mabwawa 192 yamo kwenye hatari ya kuvunja kingo, familia zilizoathirika zikihitaji misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, dawa na bidhaa nyinginezo. Shughuli ya uokoaji zinaendelea katika kaunti za Nairobi, Kirinyaga, Homa Bay na Tana River. Aidha, watu wawili zaidi wamepoteza maisha yao baada ya choo cha shimo kuporomoka nyumbani kwao Matungulu katika kaunti ya Machakos kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo.
Nyanya na mjukuu wake wamefariki katika eneo bunge la Matungulu, kaunti ya Machakos, baada ya ukuta wa choo kubomoka. Viongozi wa serikali katika eneo hilo wamesema huenda msingi wa choo hicho uliathirika na mvua inayoonyesha kwa sasa.
If you come across a weak area or a facility like a toilet or a public facility which is weak, we should give early warning to the members of the public to be cautious.
Katika kaunti ndogo ya Kathiani, mwanaume wa umri wa makamo aliponea chupuchupu baada ya nyumba yake kubomoka akiwa usingizini jana usiku. Hayo yanajiri huku serikali ikisema mabwawa 192 humo nchini yamegunduliwa kuwa hatari. Eneo la kati ya nchi likiwa na mabwawa 60, eneo la mashariki 39, bonde la Ufa mabwawa 29, pwani mabwawa 22, eneo la magharibi pia limeathirika. Nairobi mabwawa 12, kaskazini mashariki mabwawa 5 na mabwawa mengine 4 huko Nyanza. Aidha, makundi ya utoaji msaada wa dharura yameelekea kaunti ya Narok na kuhamisha watu 90 walionaswa kwenye mafuriko katika hoteli 19 katika mbuga ya Masai Mara, huku wanajeshi wa KDF wakiendelea na shughuli ya uokoaji katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, ambako watu 52 wamefariki na wengine 51 haijulikani waliko. Vijana wa shirika la NYS wako Narok na Nakuru katika juhudi za kutafuta waathiriwa na uokoaji. Wakati huo huo, kaunti za Nairobi, Kajiado, Nakuru, Mandera na Homa Bay zimeathirika na mafuriko katika muda wa saa 24 zilizopita, huku kaunti za Murang'a na Nakuru zikikumbwa na maporomoko ya ardhi katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Halmashauri ya Kitaifa ya Usimamizi wa Barabara Kuu imetoa tahadhari kwa watumizi wa barabara dhidi ya kutumia sehemu ya barabara ya Kamulu kwenda Kangundo, eneo la Joska. Maafisa wa vikosi vya ulinzi wanaendelea na juhudi za kuwasaidia waliokwama Joska. Wakazi walioathirika wanatoa wito kwa serikali kuweka kivukio eneo hilo ili kuepusha tatizo kama hilo msimu wa masika.
Kunaweza kuwa sawa tuweze kuvuka. Kuna watu wa pande hii ya Kamulu nataka kwenda pande ya kwetu ya Joska, tuwezi vuka na tuko na shida sana. Ndio sasa mgavana ametupatia kitu ene at least inaweza tuvukisha, aidha kama motorboat ama mtuletee ndege tuweze kuvuka, juu tunashindwa tayari.
Wajenge damu mkubwa sana. Wakijenga damu, mahali maji inafanya nini? Mahali maji ikienda ikikomoteti hiyo maji wanaenda wanafungua inafanya nini? Hiyo utapata nini? Utapata hii maji. Na flyover, hata kama sio flyover, hii barabara waireshe kuja juu.
Wakati huo huo, baadhi ya wamiliki wa makazi mtaa wa Runda wanaishtumu serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kuzibua mfumo wa kupitisha maji bila kuwazia athari kwa wakazi wake. Shughuli hiyo inayotekelezwa na serikali ya kaunti ya Nairobi imedaiwa kusababisha mafuriko kwa baadhi ya makazi katika mtaa huo.
They have damaged a plot just because it didn't have any, it was not built on, and it's adjacent to the place where the water has flooded in Runda Evergreen. It is wrong. You don't come on private land and do this kind of thing. You should first find out, do your due diligence, and find out the history, why this happened. Why is it happening?